Anaitwa Chamila Bidia, ni afisa maendeleo kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Tumefanya ziara katika mikoa miwili, mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya, na lengo la ziara hii ilikuwa kuweza kuangalia tu maendeleo ya wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini pia changamoto gani ambazo wanakumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao au katika biashara zao kwa kila siku.
Hapa kuna majengo ya aina tatu hapa Mlandege: majengo ya mitumba, mali mbichi na mabanda, kwa maana kuna biashara mbalimbali zinazofanyika hapa. Lakini wafanyabiashara, kila eneo lina takwimu mbalimbali. Kwenye mabanda kuna mabanda 224. Kwenye mali mbichi kuna watu 639, ingawa bado hawajafika wote, lakini hiyo ndio takwimu ambayo inaweza kubeba hilo soko. Kwenye mitumba kuna watu 643, ingawa pia watu wote hawajafika, lakini hiyo inaweza ikabeba jukumu lote. Kwa hiyo hiyo yote watu wakiingia wote, unaona ni jinsi gani serikali au halmashauri itapata mafanikio makubwa katika hawa watu, na baadaye maanake watu hawa wakikaa katika mazingira hayo wataweza kuendelea na kuweza kupata pengine kuwa na mitaji mikubwa na wenyewe kugraduate, kwa maana kufika hatua nyingine kubwa zaidi. Lakini unaamini hata mtaani watu wengi watakuwa wamepungua, kwa sababu watakuwa na maeneo rasmi ambayo wanafanya wao kukaa sehemu sahihi kwa maeneo sahihi, kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza kwamba watu wasikae barabarani.
Tunaishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake kuu pendwa na njema kwetu wa machinga kutujengea masoko karibu nchi nzima, kwa maana pale alipoagiza masoko wa machinga watengewe maeneo maalum, na sisi Machinga Iringa ni wanufaika. Kama mnavyoona kuna masoko haya, tuko ndani ya soko la Malimbichi, yote ni matokeo ya serikali yetu. Soko letu hili na masoko yetu kwa ujumla, wamachinga tupo kwa utulivu, tunaendelea na biashara zetu.
Kwa upande wangu binafsi, naishukuru serikali kwa kutuleta maeneo ambayo ni rasmi, tofauti na maeneo tuliyokuwa nayo mwanzo ambayo hayakuwa sahihi. Ina maana kwa sasa nikiwa kama mfanyabiashara mdogo mdogo, nina uwezo wa kujaza bidhaa yangu ya kutosha, huku nikiwa sina hofu yoyote na usalama wa bidhaa yangu. Ombi langu kwa serikali, ninaiomba ijaribu kutuboreshea baadhi ya huduma ambazo bado hazijatufikia. Upande wa usafiri, tukipata usafiri wa bajaji au wa haisi za vijijini au daladala zikaweka kituo katika eneo letu, itatusaidia zaidi kuweza kupata wateja kwa wingi na wa kutosha.
Tunashukuru serikali kwanza kwa kutoa maeneo ambayo sio rasmi, kutuleta katika maeneo rasmi na kuyaboresha. Kwa hilo tunashukuru kwa sababu hapa tumepata meza, tumetoka kupanga chini ardhini na sasa tunapanga mezani. Pia tumejengewa paa la kutosha. Changamoto tulionayo kubwa ni wateja. Yaani hicho ndio kilio kikubwa, kwa sababu kama hivi tunazo biashara lakini zinaoza, tunaishia kutupa tu madampo, hatuna wateja. Kwa hili tunataka serikali watuboreshe, waturekebishie miundombinu ya kufanya wateja wafike kiurahisi, kwa sababu mazingira yalipo soko letu si rahisi kufika mteja kwa urahisi. Kwa mimi naishauri serikali wangetuwekea stendi hapa ya gari za vijijini au bajaji au stendi ya daladala iweze kuleta wateja kwa urahisi.
Sisi kama wizara, lakini kushirikiana na wenzetu wa mkoa, wenzetu wa manispaa na jiji, pamoja na viongozi wa wafanyabiashara ndogo ndogo, tumechukua hizo changamoto na tunaamini tutakwenda kuzifanyia kazi ili kuweza kutatua changamoto zinazowakabili wenzetu ili wawe na biashara ambazo zitakuwa ni biashara bora na endelevu.
Kwa majina naitwa Isaac Martin Mwakipesile, katibu SHUMA mkoa wa Mbeya. Hili ni jengo ambalo wamejengewa wale wauza mtumba, wapiga mnada. Ni hela kubwa ambayo serikali imewekeza hapa kwa ajili ya wafanyabiashara wa mtumba ili kuongeza population ya watu katika soko la Kimachinga Old Airport. Alafu kuna jengo lingine la pili wamewajengea wauza maziwa baada ya kuona wauza maziwa wanauzia barabarani, na sasa hivi ni kipindi cha mvua, wamejenga jengo kubwa kwa gharama kubwa, limeisha na mpaka sasa hivi wauza maziwa wanauzia mle. Lipo jengo lingine la tatu ambalo wamejengewa wauza miwa. Ni jengo kubwa ambalo serikali yetu ya mkoa kwa kushirikiana na ofisi ya wilaya na halmashauri wamejenga kwa gharama kubwa, limeisha, pia wauza miwa wapo pale. La tatu lipo la wauza matunda, pia limejengwa kwa gharama kubwa, limeishajengwa tayari, wauza matunda wapo pale. Tunaishukuru sana serikali kwa kazi inayofanya ambayo tunaiona, na sisi kama wamachinga kwa kazi anayofanya Mheshimiwa Rais hatuna cha kumlipa, ila Mungu ndo atakayemlipa.